Kuna nani gani tuanze tafute wengine tena.
Tafute wengine hapa.
Naona BFF wamekaa pale Wako wangapi pale naona?
Hawa hawa.
Wanne pale.
Wapo wanne.
Mimi naona pale wanne. Pale tunaanza nao wale wale.
Tuanzie wale kule wa mwisho
Wale kule mwishoni. Ah, wewe mwenyewe Waislamu unavyoona wenyewe wanaleta ma complication.
Islamic complication tuanzie hawa Islamic.
Watatuzingua.
Au naona wameshaanza kunyanyuka, nataka
Nitaka wakimbia, wanaogopa kameramani.
Hayo wanaogopa kamera.
Wanaogopa kameramani.
Tunatoa hai tu, si ndio?
Eh, haina shida mwana.
Tunatoa hai. Yaani leo ni siku ya hai.
Eh, leo tunasambaza upendo.
Dada zetu msipanic kiasi hicho. Mambo?
Salama.
Uko poa? Ni hai, kwani na hai na uzito kiasi hicho? Sister, mambo?
Poa.
Mzima. Unaitwa nani? Jina. Sister. Hai, tunatoa hai basi. Hai, tunaitwa nani mwenzangu? Au mpaka nijitambulishe mimi? Eh? Okay, naitwa RK the man in town. Ndio jina langu natumia. Sasa sijajua wewe unaitwa nani?
Kwa mnapeka wapi yani?
Hatupeleki popote. Wewe unadhani tunafanyaje sasa? Hatupeleki popote wala hatufanyi chochote. Kwa hiyo hata usiwazie kiasi hicho kwamba hivyo sijui tunapeka nini.
Eh, haina shida, Sio mauzui mabaya.
Hamna, haina shida hata. Sio mauzui mabaya, ni friendship.
Ni ya kuelimisha, kujenga
Kwani friend nao ni mauzui mabaya?
Urafiki.
Urafiki yani.
Hamna.
Okay. Wewe huyu rafiki yako?
Mm.
Sister, huyu rafiki yako?
Mm.
Hiyo jibu hiyo.
Mbona kuna urafiki huenda ni my friends kweli. Urafiki wa mmekutania hapa chuo au kitoka kitambo?
Hapa hapa chuo.
Hapa hapa.
Unakutana chuo, urafiki wengi wa first year.
Unajua urafiki wa chuo ndio urafiki hasa.
Inatoka tu.
Unaamini hilo?
Kwenye shida na raha, yani ma BFF.
Eti wewe unaamini kuwa urafiki wa chuo ndio urafiki hasa?
Siamini sana.
Uamini sana. Kwa hiyo una rafiki tofauti na huyu?
Wako wengi.
Ah, nzuri.
Ndio nzuri huyu tunaondoka naye.
Kweli yuko mwazi. Kweli marafiki unajua hauwezi kuwa na rafiki mmoja hata siku moja. Kweli. Au marafiki wengine wapo hapa chuoni?
Wako chuoni ndio.
Tofauti na lia hapa chuoni?
Wako mtaani.
Wako mtaani.
Mm.
Okay, tunahitaji huyo wa mtaani kidogo.
Mm.
Tunahitaji useme naye kidogo tumsikie.
Niseme naye nini?
Tulia basi, usiwe na hofu au mengine tuachie sisi.
Na challenge.
Yani wewe si rafiki yako na unamwamini ni rafiki yako, mnapendana, si ndio?
Mm.
Okay, sisi nataka tumpe challenge tu. Wewe mwenyewe ujionee kuwa huyo rafiki yako unamwamini ni wa mtaani.
Mm.
Anaweza kukusaidia kwenye shida na raha au ni wa kwenye raha tu, kwenye shida na kunawa. Upo tayari kwa hilo? Tumsikie tu, msikie kwamba ukiwa na shida, je, huyo rafiki yako huyo, je, yupo tayari kukusevu au la? Si ndio?
Haya.
Nzuri.
Na shida tupe namba hapa tonto.
Tule akampigie rafiki yake tu. Atuipeleke, tutakutumia wewe pia utaiona. Tunakupa yani tunakutumia wewe mwenyewe WhatsApp, sisi tunatumia watu WhatsApp ajione content yake aione na nini, hamna mambo mengi.
Sasa hii mbona haina maudhui mabaya? Si urafiki tu.
Kwa hiyo
Andika namba yake hapo, maana ukiandika isisikike.
tumsikie tu rafiki yako kwamba kwenye raha yupo tayari kukusupport.
Anaweza akamsaidia.
Unajua hilo, je, kwenye shida pia yupo tayari kukusaidia.
Kuna watu wengi wamekimbiwa kule.
Watu wamekimbiwa, watu wamerukwa Marafiki, rafiki alikuwa anamwamini.
na marafiki, yani una challenge kama hii. Unaachana naye.
Huyu dada yuko very Kanyoka straight kabisa kwamba akikimbia basi imeisha, unatakiwa ujue hivyo.
Amenyoka. Yupo very straight. Anaitwa nani?
Mwanaisha.
Anaitwa Mwanaisha. Anasoma
Yupo mkoa gani?
Yuko Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam.
Eh.
Chuo gani?
Chuo gani?
Ah, wewe mengine achana nayo.
Achana nayo Poa.
Ah, sawa, hamna shida. Anaitwa Mwanaisha.
Mwanaisha.
Yupo Dar es Salaam.
Okay. Sasa hapa sisi challenge yetu.
Yeye sister anaitwa nani?
Eti sister unaitwa nani?
Mariam.
Mariam.
Kina Mariam hiki chuo wengi.
Tuna bahati ya kukutana na kina Mariam leo.
Yaani leo tumekutana na kina Mariam kama watatu hivi wanne. Okay. Sisi challenge yetu ni moja. Tunampigia Mwanaisha.
Mwanaisha.
Tunampigia Mwanaisha. Nafahamu kwa upo hapa chuo.
Ndiye anajua.
Okay. Tunampigia Mwanaisha. Then after tunamwambia challenge ndogo tuone kama ataweza kukuruka kwenye hii shida au atakusupport. Tunamwambia kitu kimoja. Calm down basi. Sio kitu kibaya.
Anavyoisubiri.
Usiwe na wasi, sio kitu kibaya. Wewe mwenyewe utajionea. Wengi huko tumewafanyia na wengine wamesikitishiwa na mafriends kweli na wengine ndio hivyo tena.
Tunaangalia kama ni rafiki wa kweli. Au ndio hivyo namna gani?
Tuambia kitu kimoja. Kaka hapa tuongea naye, atamwambia Mwanaisha kuwa Mariam.
Kakamatwa chuoni, kamwibia mwenzake fedha, na wewe kama rafiki yake katoa namba ili utupe details zake kwa ufupi na namna gani unaweza kumsaidia katika hili.
utupe details zake,
Hivyo tu Je, ah, no,
Hivyo tu. Sasa tunamwambia naongea na rais wa chuo.
Tunamwambia tunaongea na rais wa chuo wewe.
Hawezi Mwanaisha.
akitutukana fresh. Akitutukana fresh.
Matusi hayo si ndio tunayotaka.
Ndio tunayataka basi, akitutukana basi.
Kwa kameraman naenda kupiga. Aitwa Mwanaisha yupo Dar es Salaam.
Mwanaisha yupo Dar. Mwambie kakamatwa Jordan University hapa chuo.
Unakaa hostel?
Awe na wewe msikie, tumsikie. Kwa hiyo na mimi naweza katukana. Kwa nini ana tabia hizo?
Hello.
Habari.
Kwamba namba yake. Hello.
Habari.
Salama, naongea na Mwanaisha?
Ndio.
Samani unaongea na president wa Jordan University hapa.
Ndio.
Unamjua Mariamu?
Mariamu, yes, namfahamu.
Sasa Mariamu hapa amekamatwa na kosa hapa chuoni. Mariamu kakamatwa na kosa, kamuibia mwenzake kiasi cha shilingi 100,000. Sasa tuko pembeni kidogo hapa, mimi kama rais wa chuo nimeona sio vibaya, nikasema nichukue hatua moja kwa moja. Nataka nichukue details zake uniambie kama ana hizi tabia au unaweza ni tamaa tu zimemuingia.
Mariamu hana hizo tabia kabisa.
Hana hizo tabia.
Katika hili unamsaidia.
Katika hili unaweza kutusaidiaje? Maana yeye ndo katupa namba akasema wewe ndo rafiki yake BFF wake.
Unaweza kumsaidia.
Unaweza kumsaidia kwa unatusaidia kwenye upelelezi kwa yani kwa tutakuaminije sasa? Maana kama yeye tumemkuta na hilo kosa, tumekupigia wewe, wewe ndo rafiki yake, utupe kama yani, maana wewe ukitudanganya yeye maana atakuwa matatizoni.
Mariamu hana hiyo tabia kabisa na hajawahi kuwa na hiyo tabia hata siku moja.
Unamsaidia.
Namjua vizuri sana, rafiki yangu sana yani. Namjua vizuri sana, hana hiyo tabia hata siku moja.
Unamsaidiaje katika hili?
Hebu ngoja tuone nikupe ongee na nanili hapa na Vice President hapa tuone. Mimi maana naona kama ishakuwa ngumu. Maana sasa kama mtu tumemkamata na ushahidi na wewe tena unatuambia kwamba ana hizo tabia, nashindwa kuelewa.
Hizo tabia hana kabisa, na hata kama mmemkamata, I'm very sure so yeye huenda kesi amesingiziwa.
Hello kaka.
Kama
Habari.
Salama za kwako?
Salama.
Ni mdada.
Samani kama ulivyoelezewa na rais wa chuo.
Ndio.
Mariam kakamatwa na kosa hili. Sasa yeye mwenyewe akawa ametoa namba yako wewe.
Ndio.
Ili kwamba wewe ni mtu ambaye labda katika hili unaweza kumsaidia kwa vyovyote, maana ushahidi umekamilika na yeye kakiri katika hili.
Ushahidi huu ulikuwa ni ushahidi wa aina gani mliomkuta nao Mariam?
Ushahidi uliopatikana ni muhusika kukutwa na pesa na muhusika kukubali tukio.
Usijali.
Kwa mimi nikilikuta na pesa huenda zilikuwa ni za kwangu.
Muhusika kukubali tukio.
Mhusika kukubali tukio kwamba yeye amemwibia mwenzie kweli hiyo pesa.
Kwamba katika mazingira aliyokamatwa nayo hakuwa na namna ya kukataa, ikabidi akubali tukio.
Hapana, haiwezekani. Mariam hajawahi kuwa mwizi hata siku moja.
Hajawahi kuwa mwizi.
Hajawahi kuwa mwizi na hata kuja kuwa mwizi kwa sababu namjua vizuri sana.
Maana hapa sawa sawa, tunakuelewa. Hapa kilichokuwa kinahitajika ni kulipa fidia ya hicho kilichotokea na kashalipa baadhi. Kiasi kilichobakia nadhani ni kidogo, ndio maana akatoa namba yako na kuwasiliana na wewe ili kuona unamsaidia vipi, maana akasema unaweza kumsaidia katika hili.
Hicho kiasi kilichobaki ni kiasi gani?
Imebaki shilingi 30,000.
Baki shilingi 30,000.
Ndio iliyobaki katika fidia alizochajiwa. Kwa hiyo akatoa namba yako kuona ni namna gani unaweza kumsaidia katika hili.
Hiyo 30 inatumwa kwa namba ya nani?
30,000.
Ya kwake namba yake.
30,000 tutakupatia namba yake zaidi kwa uthibitisho sahihi ili uweze kumtumia yeye mwenyewe.
Mwenyewe Mariamu.
Umtumie yeye mwenyewe ili kusiwe na udanganyifu wa aina yoyote.
Basi sawa, ngoja nimpigie simu niongee naye.
Sawa, maliza.
Aniambie
Maliza.
Okay bro bwana. Ah, okay dada, sio mbaya bwana, ilikuwa ni challenge kidogo bwana. Ilikuwa ni friendship challenge na tulikuwa tuna challenge ya marafiki, best friend forever.
Ametisha, ametisha.
Na wewe ni miongoni mwa marafiki aliyowataja kuwa ni rafiki ambaye huwezi ukamluka kwa vyovyote. Naona ushahidi huo umethibitika, kwani umeonyesha ushirikiano wa kumpenda kweli rafiki yako. Kwa hiyo hamna wizi wa aina yote, ilikuwa ni challenge.
Asante sana.
Ah, nikupe ongee naye maana hatukutarajia kitu kama hiki. Upo.
Jamani, familia.
Eti familia.
Ah, wewe mwanangu kweli wa faida.
Eh, wewe mwanangu wa faida kabisa. Maki amesema atume kwenye kiasi cha namba.
Ah, poa.
Maliza hapo cameraman.
Haya, haina shida dadangu.
Asante.
Haya. Haya ndio Yaani huyu wa kwanza kabisa kuonyesha hadi dalili kiasi.
Huyu ndo wa kwanza mwanangu. Eh, Maki amesema Shilingi ngapi?
imebaki? Nitume pesa.
Na kwenye namba ipi?
Dada, huyu rafiki mmetoka mbali?
Hamna, nimekutana naye sehemu.
Jamani.
Sobo amenyoka.
Hivi na wewe mpenzi mtazamaji una rafiki kama huyu? Wengi tumepita huko wametupiliwa mbali vibaya mno, lakini ndo rafiki wa kwanza, challenge ya kwanza kufanikiwa kunyooka straight bila kupiga Tuma namba nitume pesa Of course ni rafiki ambaye usimwache na kushauri katika hilo, na ni mtu ambaye ni sijui hata nizungumze vipi maana.
Wamenawa. Amepasi. Yaani sisi tupendi tuma namba, au unaingiza kwenye namba ipi?